Bwana, siku chache zilizopita ni kwamba yule jamaa Pacha Diamond Platnumz, alitrend sana kwenye mitandao kwamba ni moja ya vijana ambao wamefanana na Diamond Platnumz kuanzia pua, mdomo, masikio mpaka uso, lakini pia mpaka zile nywele na hata miwani ambayo alikuwa ameivaa. Lakini mara tunamuona kaingia Kondegang. Kuna ngoma inaitwa Ushamba imeshatoka na sasa hivi ipo kwenye platform zote. Mzee Abduli, tuweke sawa hapa.
Vitu vya kawaida, maendeleo, naye labda alikuwa anatafuta kiki, alikuwa anahitaji kupata maendeleo. Sio mbaya, madi kama ana uwezo ushindana anaweza kufanya. Fanya. Mimi kikubwa mara nyingi nasemaga wasitukanane. Wakae waangalie, wapange kitu gani cha kufanya. Wafanye muziki wa ushindani, waingize kipato. Haina haja kutoana maneno ya kashfa na umuhimu, kutoana maneno ya kiundani katika mambo yao wanayofanya kwa pato wengine nje ya faida. Hiyo inakuwa vitu ambavyo sio mema. Na kama hivyo jinsi ilivyokuwa, Chinga katoka kule, mimi na imani Chinga hawezi akamzaa Nasibu hata siku moja. Kwa sababu alienda huko kwa kina alipoanzia huko watu walimtolea kashfa akamwambia hawezi nini, watu hawajui kuimba. Lakini Chibu akaja akakaa akaweka kichwa akaona huyu mimi anaweza akanifaa, nikamweka akamweka fresh kweli. Akatoka yule, akatoka katika mikono ya Nasibu ujue, na akapata support kubwa sana kwa Nasibu. Sasa mpaka akifikia kiwango cha kusema mdharau Nasibu, atakuwa kafeli. Yani atafeli afu atayumba, yani atakuwa da sio. Kwanza ajifikirie kama kabla hajazungumza maneno machafu. Kama kweli anazungumza maneno machafu kama watu wanavyozungumza. Ile kikubwa yani kwamba kwanza amshukuru kila anapoenda kikaa kushoto kwake au kulia kwake, amuone yule kama ndugu yake au kaka yake ambaye alimpa support kubwa sana katika kimaisha. Asijaribu kuzungumza maneno ambayo hayana busara kwa Nasibu, atakuwa anafeli. Atakuwa anafeli, atakuwa ana hekima fulani ya kimaisha yani. Kwa sababu kuna sehemu nyingi alipita watu walimvunja nguvu, lakini Mwenyezi Mungu alimnyoshia kidole, naenda sehemu fulani, kweli ikaenda na kapasi sasa hivi. Sasa mtu usisahau ulipotoka, mdharau kwao unakuwa.
Unasema usitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Mimi na imani kama itakuwa kweli hivyo ajirekebishe, aachane na mambo hayo hapa, akae tu angalie kama kakwama wapi, aende kwa brother yake aombe msaada, afanye nini pale. Bado hajafika mbali, mzee kafika mbali. Kikubwa mimi nawaombea dua tu, wasipende kuleteana maneno ya kashfa. Haya na maana kwa watu faida, ndio hicho hicho tu.
Hii ngoma ya Ushamba mzee uliiona vizuri? Ya Ushamba ya Kondegang Harmonize.
Hiyo sijawahi kuiona, ila na hadisiwa tu mara nyingi naambiwa ambiwa, lakini kama kweli ametumia kitendo kama hicho sio cha kiungwana, atakuwa na fadhila.
Lakini watu wanakuambia sasa hivi Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba ni wasanii watatu hawa ambao sasa hivi wamekuwa wakitoa ngoma nyimbo za vijembe kama zina vijembe hivi ndani yake. Unadhani kwa nini hii nyimbo za vijembe kwa wasanii kuimba nyimbo za vijembe kwa sasa, wakati kuna upepo wa tofauti ambao unaweza kufanya ngoma na ikatoka na ikabang na mashabiki wakaifurahia vizuri kabisa? Kwa nini wanatoa ngoma za vijembe?
Hiyo labda wenyewe kiundani tu, ndio maana nasema mara nyingi wakae, watulie, wafanye kazi kwa pamoja, wawe watu wa kupendana. Ndio maana hata president kuna wakati kawachukua wawe pamoja, alikuwa na maana yake, wakae pamoja, wakae wajue kitu gani cha kufanya ili watupe nguvu muziki wa Tanzania uwe juu zaidi. Wasikae wanapeana peana vijembe ambavyo havina maana, havina faida yote. Ile sio solution ya aina yote. Kwanza haina faida kwa Tanzania kama wale. Tanzania sisi tushazoea na watu wa kupendana, watu wa pamoja, kula pamoja, kucheka pamoja, kupeana mawazo. Sasa wakati ule kila mtu anatafuta kivyake na familia yake, afu waje tena wapeane vijembe vya ajabu ajabu, itakuwa sio vizuri. Tu mimi nawaambia tu wanangu kama Alikiba, Chinga, Nasibu, muwe pamoja, mpendane, mkae mfanye hisani ya mziki iwe kubwa, na nyinyi ndio ambao tunakutegemeeni kwenye jamii kwa kuonesha kitu gani cha kufanya. Jaribu kwa pamoja, acheni mambo ya ajabu ajabu, hayasaidii kitu chochote. Kikubwa ndio hicho tu nawaeleza tu.
Kwa sababu kipindi kile Diamond Platnumz alitoa ngoma ile iliyokuwa inakwenda kwa jina la Haunisumbui, ile ilitoka baada ya Midioka ya Alikiba, ile Midioka. Alikiba naye alitoa ile ngoma ya Midioka ikaendaenda, lakini baadaye Diamond kaja kutoa ngoma ya Haunisumbui kama kijembe hivi. Mondi aliamua kujibu kwa King Kiba.
Ama vitu vya kawaida, ndio maana nazungumza, sitarudia tena kuzungumza kwamba wasikae wapetiane mambo ya ajabu ajabu, wakae wafanye fomu za muziki ziende. Hata wengine ambao waliobakia wanataka kwenda kufanya vile vitu, nao wageze kitu gani kinachoendelea kuliko kuleteana maneno ya kashfa, kutoleana siri zao za kiundani.
Haisaidii kitu, haiwezi kawapa support kwenye muziki. Wakae pamoja, wapendane, wawe ndugu moja. Sisi wa Tanzania wote ndugu. Hatuna ubaguzi, hatuna ukabila, hatuna udini, hatuna yani mambo mengi. Kwa hiyo tunapendana. Mimi na imani tu Mwenyezi Mungu ataweka sawa, watakuwa pamoja, tutapendana, tutazikana. Yote mapito tuyaache, haina haja ya kuleteana maneno ya kashfa.
Kitendo cha Pacha Mondi kukaa kwenye video ya Harmonize Konde Boy. Hii mzee Abduli unadhani inaleta picha gani? Kwa sababu Pacha Mondi alijifananisha na Diamond, anafananishwa tu kwa sababu Pacha Mondi anafananishwa na Diamond Platnumz, lakini tunaona amekaa kwenye video ya Ushamba ya Harmonize. Mzee, hii unaizungumziaje Pacha Mondi kutua kwenye video ya Harmonize ama kuonekana kule?
Sawa, anatafuta maisha, yule sasa anatafuta maisha bwana. Yule akitoa kokote sawa, angalia maslahi wapi, amwache atue tu.
Huoni kwamba kama amejizibia bahati hivi kwa Diamond Platnumz Simba baba lao?
Hamna. Yes, anatafuta maslahi bwana. Mwache aende tu. Kokote akipona kwenye maslahi panamfaa. Better yake huwezi ukamforce mtu aende huko wakati ukaona kuna faida yote. Kule kaona kisha kuona kuna faida kwake poa. Na Nasibu kama atakuwa anamuona na umuhimu, Nasibu anaweza akamwacha, lakini Nasibu ana watu wengi, wana international wengi sana kushinda hata yule aliyofanana naye. Ana uwezo wa kufanya kitu chochote akihitaji yeye. Mimi nadhani kule kwa hamna kipingamizi cha aina yote. Yule madi kaenda kule anatafuta riziki, Mwenyezi Mungu amsaidie apate na yeye basi. Ya.
Naomba nipangie mzee wangu hizi namba. Kuna namba 1 Alikiba, namba 2 Harmonize, namba 3 Diamond Platnumz. Niwekee namba 1 msanii wa Tanzania ambaye anafanya vizuri.
Wa kwanza Nasibu au Abdu Juma.
Abdul Juma. Simba baba lao. Bwana.
Number 1 Tanzania 1, namba 2 Alikiba, 3 Chinga.
Chinga boy. Chinga na
Yani kama timu hapa kuna Simba, Azam, Yanga. Yeah.
Akikaa Diamond Platnumz, Harmonize, Konde Boy, Alikiba, King Kiba, ni unadhani ni nani ambaye anaweza kumchokoza mwenzake kwamba bwana, hebu kwa nini tusiungane pamoja tufanye collab ngoma pamoja?
Wale watakaa tu, kuna siku Mwenyezi Mungu ataweka kikao pamoja kama ilivyokuwa hivi juzi juzi katika michakato ya mambo ya uchaguzi. Kuna siku Mwenyezi Mungu ataweka pamoja, watatulia, watafanya kitu kimoja, watatengeza pesa tu. Yale mashindano mimi naona yapo katika maswala tu ya kutengeneza ujanja fulani nani zaidi, lakini kuna siku Mwenyezi Mungu atatia pesa, watakuwa kitu kimoja. Watafanya tu kila kitu na Tanzania wote tutapenda. Yeah.
Watu wanasema nyimbo za vijembe zinalipa, mzee Abduli, hivi ni kweli?
Na labda wenyewe katika wanatumia ujanja wao wenye maslahi yao, lakini mimi naona sio rahisi kugombana kitu ambaye kila mtu yuko katika idara yake. Watakaa pamoja, kikubwa kuwaombea dua, hamna lingine zaidi ya hilo.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, shukrani sana mzee Abduli. Mtazamaji, unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Nilikuwa na mzee Abduli, baba mzazi wa mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania, Diamond Platnumz maarufu kama Simba baba lao. Ni mwanamuziki pekee ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya huu muziki wa Bongo Flava, au sio mzee?
Tuko pamoja, asante sana. Dua. Tuko pamoja, asante.
Mzee Abduli na mbwembwe.
Dua, dua, dua.
Watu wanakuambia Diamond Platnumz ana mzizi, anamzibia Harmonize, Alikiba wanashindwa kutoa kwenye game. Mzee Abduli ana mzizi ama jamaa wanazingua tu mitandaoni?
Watu wanapenda kuongea tena. Asante sana, tumeongea sana hizi.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana.